Huku taifa likiwa lingali kujizoazoa kutokana na mdahalo wa wagombea wenza, baadhi ya wakazi jijini Nairobi wanaelezea hisia mseto kuhusiana na mjadala huo. Kulingana na mkazi huyu wa Kawangware, alipendelea jinsi Rigathi Gachagua alivyokuwa mjasiri.
Na hiyo debate mi napendanga mtu ako na ujasiri. Huyu wa UDA tunamuita Igathe alinifurahisha. Nilikuwa nafikiria atagongwa na huyu mama. Juu alimuuliza, sasa ndio mmeangusha unga ndio mpewe kura na mnaangusha unga na one month. Na nipata. Sasa ndio wameona watufunike na ile shinda wametupea. Ule alinishawishi ya kabisa ni Rigathi. Si unasikia nilikuwa nimeona kama nimemweka down kidogo nimwangalie, lakini alinifurahisha.
Douglas Mochoge ni dereva wa matatu kwa upande wake, alisema kuwa mdahalo huo ulimbadilisha kimawazo. Mgombea mwenza wa chama cha Azimio One Kenya Martha Karua alimshawishi aliposema kuwa yupo tayari kufanya kazi na Raila Odinga na wala hata ajiuzulu kama hapo awali.
Kwa sababu kama Martha nilikuwa nafikiria bado ni yule mtu anaweza epa papa end time, lakini niliona raundi hii amechikaza, alikataa hata resign tena, hata acha papa vile aliacha Kibaki ama Moi.
Even when people have differences, because it is not possible for human beings to always think alike. That's why even our constitution acknowledges diversity of opinion. It is imperative that all debates or disagreements or arguments on issues happen in-house, and what is brought to the public must be the result, the agreement on the positions.
Kulingana na Paul Wainaina, mkazi wa eneo la Kawangware, alitaja kuwa mgombea mwenza aliyemfurahisha kutokana na jinsi alivyojielezea ni Rigathi Gachagua, akiongezea kuwa ni mtu aliye na maono mengi.
So jana, debate ya jana yenyewe ilinijenga sana kwa sababu kulingana na vile iliendelea, tunajua mahali tuko sahi na tunajua zile shida tunapitia, na tuliangalia viongozi wote waliguzia sehemu zile vitu ambazo zinatusumbua. So ilinifurahisha na sana sana nilifurahishwa na Mr. Gachagua and nimeona anaweza enda mbali sana because he has that power to be a good leader, to be a kingmaker according to how he speak.
Going forward on election, our job is well cut out from day one. We have to implement our plan that is ready, and we have no time to disagree, to quarrel, to have different opinions. We are too busy to even imagine that we can disagree on any issue. We are brought together by a convergence that we need to serve the people of Kenya. And both of us love the people of Kenya and the ordinary people.
Kwa upande wake, mgombea mwenza wa chama cha Roots Party Justina Wamae aliwasihi Wakenya sasa ni wakati wa kusimama wima na kupigana na jinamizi la ufisadi ambao unatatiza hali ya uchumi nchini.
So why is it that Kenyans are jittery about, we are crying every day, yeah, corruption accounts for this loss of money, but when it comes to executions, Kenyans are jittery. Let me tell you, Kenyans, it's about time we be stand on corruption. Our idea is instilling fear in the minds of Kenyans that public mali ya umma ipewe heshima.
Ruth Musheru, mgombea mwenza wa chama cha Agano, alisema kuwa vijana wengi wamekosa ajira, huku akiwaomba Wakenya kuwapa nafasi ili kuhakikisha kuwa hakuna kijana atakayehangaika kutafuta kazi.
Wanarika pale nje wametengeneza jobless corners, but tunasema tunahitaji experience. No, I refuse what the stereotypes are talking about. Ninasema sisi tunakuja kuleta mabadiliko. Amkeni wa Kenya, tunakuja kuleta mabadiliko na uongozi mpya katika hii nchi.
Hata hivyo, haja ya Wakenya sasa ni kupata kiongozi atakayehakikisha gharama ya maisha imerudi chini.
Saa hii maisha imekuwa juu sana. Sasa kitu tunaomba ni Mungu atupatie kiongozi mzuri mwenye atatokea, Kenya yetu iendelee vizuri, watoto wasome vizuri, kila kitu, ekonomi yetu ikue irudi chini.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.